Wa uchumi kwa wakazi wa mkoa wa Ruvuma katika wilaya zote zikiongozwa na wilaya ya Tunduru, na ndiyo maana mkutano wa wadau wa tasnia ya korosho unafanyika hapa. Wilaya ya Tunduru inaongozwa ikifuatiwa na wilaya ya Namtumbo, na baada ya wilaya ya Namtumbo inayofuata ni wilaya ya Nyasa, na baada ya wilaya ya Nyasa inafuata wilaya ya Songea. Katika kufanikisha jambo hili, ningependa kutoa wito wa uanzishaji wa mashamba makubwa ya korosho ya pamoja. Uanzishaji wa mashamba mapya makubwa utawezesha kuchangia kufanikisha lengo la serikali ya Tanzania la kuongeza uzalishaji wa korosho ghafi kutoka wastani wa tani 300,000 zinazozalishwa sasa hadi wastani wa tani 1,000 ifikapo mwaka 2025. Ongezeko hili litanufaisha wadau wote kiuchumi katika mnyororo wa thamani kuanzia kwa mkulima mmoja mmoja, wanunuzi, wabanguaji, vyama vya ushirika na taifa kwa ujumla. Katika mkoa wetu wa Ruvuma kwa mwaka 2019/2020 mkoa uliweza kuzalisha kilo milioni 24,525,814, ikiwa ni ongezeko la asilimia 32.9 kutoka kilo 18,000 kutoka kilo milioni 18,586,248 kwa mwaka 2018 na 19. Kupitia mavuno haya ya kilo milioni 24,525,814 ambayo yalipatikana kwa msimu wa mwaka 2019 na 20, wakulima waliweza kulipwa shilingi bilioni 62 na milioni 629, na fedha hizi zote wakulima kwa msimu huu uliopita wamelipwa fedha hizi. Ninawapongeza sana wakulima wa mkoa wa Ruvuma kwani mafanikio haya yalipatikana, hii ni kutokana na ubora wa korosho uliokuwepo. Hongereni sana wakulima wa mkoa. Lakini vile vile tuliweza kufanikiwa kudhibiti walanguzi kwa kupitia mfumo usiokuwa rasmi wa Kangomba ambao ulikuwa una lengo baya la kudhulumu wakulima. Tuliweza kudhibiti na hivyo wakulima wetu waliweza kufanikiwa kupata fedha hizi za zaidi ya shilingi bilioni 62 na milioni 629.
Mwezi Februari mwaka huu mpaka mwezi huu, mpaka ninapozungumza hapa, tumekwisha rejesha shilingi milioni 256 laki mbili na ushei ambazo zimesharejeshwa. Lakini pamoja na ule upotevu zimerejeshwa pia kwa ushirikiano wa viongozi hawa. Kwa hiyo ukitoa milioni 288 ukatoa na hizi fedha ambazo ni sasa bado tunazilikapa kupitia ile timu kazi yangu, ni fedha kidogo ambazo nataka kuhakikishia kwamba ndani ya muda mfupi zitakuwa zimekamilika. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kujifunza makosa yaliyopelekea mengine vyama vya msingi vikifanya bila kujua kama wamefanya makosa, mengine yakifanyika kwa sababu pana baadhi ya watu wamewaweka sio waaminifu. Baada ya kujifunza yote haya, tumeendelea kushirikiana na mrajisi msaidizi na maafisa wetu wa ushirika na chama kikuu na vyama vya msingi kutatua matatizo hayo. Ndio maana pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka pia nikujulishe rasmi kwamba kwa Tunduru katika msimu wa ufuta ambapo tuliuza zaidi ya kilo milioni 4 za ufuta, almost AMCOS zote zimefanya excellent, zimeuza ufuta karibia zote zimewalipa wakulima wake vizuri.
Makusanyo na mauzo ya korosho 2019/2020. Katika msimu huo 2019/2020, korosho zote ziliuzwa kupitia chama cha ushirika TAMCU, ambapo zilikusanywa jumla ya kilo 24,625,824, na hizi tulikuwa tumekusanya za mkoa wa Ruvuma, lakini pia Za mkoa wa Njombe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kitu ambacho labda tunapenda tujipongeze wana Ruvuma ni kwamba makadirio ya uzalishaji yalikuwa tani 23,000, lakini sisi tulivuka lengo na kupata tani 24,625. Kwa taifa zima ni Tunduru peke yake ndiyo ambayo iliweza, amini mkoa wa Ruvuma ndio ambao umeweza kuvuka lengo. Wenzetu wengi hawakuvuka lengo waliojiwekea.